Naam, hali gani mwana Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu Midundo Media, na hapa siku ya leo tumetembea moja kati ya sehemu ama ngome ya sanaa. Hapa anapazungumzia Mwenge kwa chama cha wachongaji wa vinyago Tanzania. Sehemu hii ni ya kipekee, ni ya kitofauti, utaenda kujifunza mengi na kufahamu mengi zaidi, nini hasa malighafi gani wanazotumia na changamoto gani wanazokumbana nazo juu ya sanaa yao wanayoifanya. Basi cha msingi tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz, bila kusahau kupitia YouTube channel yetu ya Midundo Online Media. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, na kama nilivyokujuza sehemu ama ngome maalum ambayo unaweza kujionea vitu vya utofauti kabisa. Na hapa mbele yangu unaona kuna kitu cha utofauti, yani ni conscious, kama tunavyokujuza kuwa sehemu pekee ambayo unaweza kujifunza au kufahamu asili ya Afrika ama ukajifunza vitu maalumu vya Afrika ni hapa. Na hapa naona nimekutana na mzee wangu, yeye anajishughulisha ni mchongaji wa vinyago, lakini kitu cha utofauti kabisa kwa mzee wangu huyu, na amechonga kinyago kikubwa sana.
Ngoja wanahoji.
Habari za saizi?
Habari mzuri ndugu mtangazaji, habari za shughuli nawe?
Na salama tu, pole kwa kazi.
Naam. Asante sana.
Kwa kuzingatia, mimi kwanza ningependa kufahamu shughuli hii ya uchongaji na kwa umri wako, wewe ulianza kati na umri gani?
Asante sana. Kwanza kwa majina ningependa kutambulisha. Nafikiri hizi habari zinaenda mbali. Mimi naitwa Nyunga Joseph Nyunga. Niko hapa ni msanii mchongaji kutoka katika chama cha wasanii wachongaji Tanzania CHAWASAWATA. Pia ni afisa mwandamizi wa chama hicho na ni mwalimu wa sanaa za ubunifu kama hivi unavyoona. Shughuli hizi nimeanza tangu mwaka 75 hadi hivi sasa naendelea nazo. Na ndio maana nimeshafikia hatua ya kusema kwamba mimi ni mwalimu na nimeshawahi kwenda sehemu mbalimbali za kuweza kwenda kuonyesha shughuli hizi na kufundisha wageni wanaotoka nje, hata wanafunzi kutoka chuo kikuu huwa wanakuja hapa kuangalia shughuli hizi na wao kutamani kazi za Watanzania jinsi wanavyoona wanafanya kazi kwa juhudi zaidi bila kuchora. Hii tunatumia tu kutoka kichwani na kuteremsha katika gogo.
Kwa hiyo mzee wangu, nataka kuniambia hiki kitu haujachora wala haukufikiri mchoro ukuchora, sema umewaza kwa kichwa ndio ukatengeneza kitu hiki?
Sisi wasanii wachongaji sana sana kama tulivyo sisi, hata mimi, sisi tuna kamera kichwani. Hii kamera ndiyo inayohifadhi usanii. Sasa kuchora kwetu sisi tunachora kichwani alafu tunateremsha katika gogo. Yaani yote hayo unayoyaona ni kutoka katika kichwa, hatuwezi tukachora. Kuchora kwetu tunachora kichwani, haya yote unayoyaona ndiyo yaliyokuwepo katika ubongo wa kwanza.
Na kwa mfano kwa shughuli zenu zote hizi mnazofanya, huwa mara nyingi mnatumia malighafi gani kutengenezea?
Sisi mara nyingi tunatumia mti wa mpingo, mninga, mkongo. Hapa sasa hivi tunapozungumzia tunazungumzia mti huu ni mkongo.
Huu mkongo.
Ndio. Huu mkongo umetoka Kilwa, kuna sehemu moja karibu na Selous ni Kilwa kwa ndani ndani Liwale ndio imekuja. Si mmoja tu kama huo. Na kuna mwingine, hili gogo lilikuwa kama unavyoona ndugu mtangazaji. Kama unavyoona nimeleta hapa magogo mawili. Kwa hiyo hilo lilikuwa kama hivi. Na ina maana kwamba ikisha hilo tunaingia kazi hii. Na kama unavyojionea hili hatuchori, bali ni kuchukua shoka tu na kuanza kuteremsha plani iliyokuwepo kichwani. Mwisho wa siku inafikia siku kitu kama namna hiyo.
Na kwa maana umetujuza hapo awali, umefundisha watu wengi na pia umefanya vitu vingi tangu ulipoanza mpaka hivi sasa. Je, manufaa gani hasa umeyapata kupitia kazi hii unayoifanya?
Manufaa ya kwanza naweza nikazungumzia yale ya kuwapata wanafunzi na wao wanaendesha maisha kutokana na kazi hii. Hicho ndo najivunia sana, tukiacha mambo mengine labda nina shamba au nina nyumba, lakini kitu kikubwa unapofanya katika ndani ya dunia uonyeshe kwamba na wewe umeacha legacy kwa watu wengine, kusudi kesho na kesho kutwa wao waje kukumbuka na wawafundishe watu, kwa sababu dunia hii tunapita, nikitoka mimi nakuja mwingine, nikitoka mimi nakuja mwingine. Kwa hiyo ina maana mimi nilifundishwa na mimi nimeshawafundisha wenzangu, wanaendelea vijana wako wengine wako vyuo vikuu, wako wengine wako Ulaya huko kwa kazi hii. Kwa hiyo hicho ndo najivunia zaidi kwamba tayari nimesha kuandaa na kuwatengeneza wanafunzi kupitia kazi hii.
Naam, asante sana mzee wangu.
Naam.
Na bado tunazidi kuendelea kufahamu mengi zaidi. Naona mzee bado anazidi kusimama na kuwa kati ya watu wanaosimama kwenye pointi zone ya kusema ya kwanza, kazi yako ndiyo itakayokutunza. Ipende kazi yako itakutunza nawe kamwe haitokutupa. Basi tuendelee kuangalia watu wengine wanaofanya shughuli hizi za uchongaji na kujifunza mengi zaidi. Nimekuambia jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele na bado unaendelea kutizama Midundo Media. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Afrika Mashariki nzima yote inazungumza lugha moja, na kama nilivyokujuza lugha pekee ni ya Kibantu ambayo imeshika hatamu kote, na bado tupo tunatizama sanaa zaidi ya Afrika Mashariki, watu wanavyozidi kutengeneza vitu. Na hapa nimekutana na mzee wangu. Habari za kazi?
Nzuri basi hivi.
Salama. Mzee wangu, kwanza kwa faida ya mtazamaji wa Midundo Media, ningependa kutambulisha majina yako, unaitwa nani na hasa unajishughulisha na uchongaji wa vitu gani?
Mimi kwa majina naitwa Alois Ngwikwi. Mimi najishughulisha mara nyingi kuchonga vinyago aina mbalimbali kama ujamaa, Masai, mama Mtanzania na vile vile maski kama hizi hapa hizi na sahani. Nikishamaliza alafu napiga msasa kama vitu vya plain hivi hapa hivi, napiga msasa kwa mashine. Alafu vile vile kama vingine kama mashine, sio mashine, natumia kukwangua na kupiga msasa.
Kwenye kuzingatia kuboresha ubora wa kazi zako na kuzisimamia, hivi vitu unavyovitengeneza huwa unaviuza vipi, ama soko lako hasa unaliangazia sehemu gani?
Mimi nikishamaliza vitu vyangu nikishakuwa nikishaisha, na mara nyingi huwa natenga mbele, nategemea wateja kutoka nje, mara nyingi wengine na ndani ya nchi. Mara nyingi wanakuwa ni wateja kutoka nchi za nje, sio ndani ya nchi.
Na mpaka sasa hivi uongozi wa chama chenu unasimamia vipi haki zenu katika kuboresha ubora wa kazi zenu kuwa bora zaidi na kufahamika katika ulimwengu mwingine kwa watu kama wanavyofahamu wa Tanzania?
Chama chetu kinasimamia sana katika kusimamia haki zetu kwa njia ya matangazo. Kama nyinyi wanahabari mnapokuja hivi, ina maana mnapotangazia mara nyingi ndio saa za biashara inazidi kupanuka.
Unazingatia nini katika upande mwingine kwenye kuwahamasisha vijana ambao mpaka sasa hivi wapo mtaani wanashindwa kufanya shughuli yote kusubia ajira, wakati hali ya kuwa wewe kama umri wako bado unajishughulisha na hali kama hii?
Ni mzuri zaidi. Mara nyingi mimi nasisitiza vijana waache kukaa vijiweni, waje wapambane kufanya shughuli kama hizi. Nahitaji vijana wengi sana waingie katika taaluma ya sanaa kama hii hapa hii. Lakini utakuta sasa watoto wetu wale wale sanaa hii hawataki kuisimamia. Sisi tunajitahidi sana sanaa yetu ili ipanuke, watoto wetu walisi, wajukuu. Sisi umri sasa hivi tushachoka. Tunahitaji watoto wetu nao warisi.
Naam, asante sana mzee wangu. Haya. Naam, na bado tunaendelea kutizama vitu vingi zaidi, kwa maana hii ni sehemu ngome, kama nilivyokuambia ni ngome ya sanaa. Kama unavyofahamu ndani ya ngome kuna vitu vingi, huwezi kumaliza kwa siku moja. Lakini mimi kupitia udhamini wa Midundo Radio ama Midundo Media chini ya Sidea, tutaweza kufahamu mengi zaidi na zaidi ya hapa. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokujuza, jina langu ni Boniface Alphonse Mapwele, nyuma ya kamera ni Patrick Adrian. Naam, na kama nilivyokuambia, ukiipenda kazi yako basi itakutunza. Hapa mkono wangu wa kulia nimeshika chekecheke la asili kutengenezewa kupitia matilio ya kifuu. Huu ni ubunifu kutoka kwake kwa mzee wangu, nikaona ni vyema basi hatupe elimu hii na sisi tukutane naye kuzungumza naye mengi zaidi. Habari za saizi baba?
Nzuri, nzuri. Habari za shughuli?
Salama, pole na kazi.
Asante.
Pia hongera kwa ubunifu huu.
Asante, shukrani.
Mimi nahitaji kufahamu wazo hili lilitokea wapi na umeanza kutengeneza vitu hivi wakati pia una umri gani?
Hivi sasa nimeanza kutengeneza ubunifu huu sasa apata mwaka wa 7.
Mwaka wa 7 unatengeneza hivi vitu au vitu vingine?
Natengeneza vitu mbalimbali vya kifuu vyote mpaka mbao zake za mnazi.
Sasa ningependa kufahamu kwa sasa hivi unavyojua watu wengi wanapenda kuendana na teknolojia. Wewe katika hali ya kuboresha biashara yako ama bidhaa zako hizi, unatumia njia zipi kwenye uboreshaji na kuwateka wanunuzi katika biashara hii?
Kwanza hao wanunuzi ni kwamba wanaona kama kitu cha ajabu. Lakini jinsi nilivyokuwa nimetumia ubunifu, basi kidogo wanunuzi wamepata kuhamasika, kwa sababu ni vitu vingi ninavyotengeneza kupitia vifaa vya vifuu vya nazi.
Hapa nimeona kuna chekecheke, kuna miko, kuna nini. Mtu akitizama hivi anaweza akadharau, na ningependa umjuze uimara gani ambao au matilio gani unaotumia katika kuhakikisha unatengeneza kazi zako kuwa imara.
Material nayotumia sana, kuna kamba za asili zinazoitwa mnyaa, ndizo unazoweza kufunga kama hivyo unavyoona. Na miti, kuna miti special kama miti ya mkwaju, ndivyo ninavyotumia kuzungusha kitu cha chekecheke namna hii. Vile vile kuna vitu vingi, mfano kilivyo kama hiki. Hii ni ashtray ya, no, ni soap dish, yani ni kifaa cha kuwekea sabuni. Kwa hiyo nimeanza shughuli hizi, kwa bahati nzuri wateja wamekuwa wakishangaa na kununua. Na uzuri wake ni kwamba sio wateja wa nje tu, mpaka wateja wa ndani. Kwa hiyo nafanya shughuli hii Sina shughuli nyingineyo hapa mjini zaidi ya hizi. Kama unavyoona majunia yamejaa yote haya vifuu. Haya hapo yote ni vifuu vya nazi hivi, yote hivi. Vyote hivi ni kwamba vyote ni vifuu hivi. Huwa navinunua kutoka sokoni. Kwa hiyo vikija hapa vinatoka vitu vingi. Kuna hereni, kuna vibanio, kuna glasi, kuna vikombe, kuna vitu vya kuwekea mshumaa kama ilivyo hivi hapo. Vile vile kuna sugar hapo cha kuwekea sukari kama hii ambayo unatumia kabisa kwa kuwekea sukari. Kwa hiyo ni vitu vingi.
Naam, nadhani ni jambo la kujifunza kwa vitu ambavyo tunaviona si vya misingi ama si bora, unaweza ukavibadilisha vikawa bora. Jifunze kitu hiki kutoka kwa mzee wangu hapa. Hadharau hata pointi ya mwisho, hadharau hata hatua ya mwisho kwa kile kitu ambacho kwako wewe unaweza kukiona hakifai, basi yeye anakitumia kama manufaa. Tunaona mitaani watu wakikuna nazi vifua na vitupa kama hivi, havina kazi. Lakini kwa upande mwingine wabunifu kama hawa ambao wanabidi wapewe vyeo vya heshima kubwa, kwa maana wanazidi kutunza na kuboresha mila na desturi ya Afrika kiujumla. Basi ni jambo la kipekee kabisa, na kama nilivyokujuza ni mengi zaidi kupitia hapa. Na mzee wangu, basi sina budi niseme asante pia na hongera.
Karibu sana. Nashukuru.
Na unaendelea kutizama Midundo Media. Kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo unaweza kujifunza vitu vingi vya asili na kujua asili ya Afrika, Afrika nzima. Sizungumzia Afrika Mashariki, nazungumzia Afrika nzima na bara la Afrika kiujumla. Naam, na bado tupo hapa hapa kama nilivyokujuza, ama kwa hakika kiwanda bila mashine haiwezekani. Na kama unavyofahamu katika hii sanaa ya uchongaji, basi wao pia nimeweza kukutana na mtu hapa, ninaye blaza hapa, namuona anajishughulisha. Nimeambiwa hii ni mashine, lakini sasa nashindwa kufahamu inafanya kazi. Ushe kutazama kuona mashine ambao inayofanya kazi bila kutumia mafuta wala umeme. Basi hapa tunakutana na kiongozi ambaye huwa ni mtaalamu wa mashine hii. Habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Salama. Kwa faida ya mtazamaji wa Midundo Media, ningependa ujitambulishe majina yako haswa na wewe unajishughulisha na nini katika eneo hili?
Mimi najishughulisha na kazi ya ufundi.
Majina yako?
Mimi naitwa Masudi Yakobo.
Nimeambiwa hii ni mashine ambayo inatumika kutengenezea vitu mbalimbali. Kwa faida, hii mashine inafanyaje kazi na inaundwa vipi na mpaka kuchakata na inatengeneza vitu vigani?
Hii mashine inatengeneza mishumaa, inatengeneza sugar pot, inatengeneza bangili. Hii mashine na vitu vingi tu inatengeneza hii.
Yaani mashine hii moja inatengeneza vitu zaidi ya vitatu vya aina tofauti.
Mashine moja inatengeneza zaidi ya vitu vitatu na vitu tofauti tofauti.
Kwamba hapa mshumaa unatoka kwenye mashine hii ambayo inatumia mbao, haitumii umeme wala mafuta.
Hii mashine haitumii umeme wala mafuta. Hii ni mashine ya kienyeji, mashine ya asili.
Mashine ya asili. Bwana, ni jambo la faraja na la kipekee, kwa maana nakwambia kila siku nazungumza na kusema kwamba Tanzania ni sehemu ambayo imebarikiwa, ama Afrika Mashariki hakika imebarikiwa. Afrika tuna jambo la kujivunia. Huyu ni mtu ambaye anatengeneza ama amegundua mashine hii ambayo inatengeneza vitu viwili ama zaidi ya viwili bila kutumia umeme wala mafuta. Ni jambo la ningependa kufahamu, kwa mfano sasa mashine hii unapotengeneza mishumaa ama bangili, huwa unatumia malighafi za aina moja ama pia hadi malighafi zinatofautiana?
Hii malighafi inatofautiana. Unaweza kutumia mti wa mpingo, unaweza kutumia mti wa mchaka, mti mwekundu kama huu hapa. Naweza kutumia.
Kwamba mti huu unaweza kuutumia kutengenezea nini sasa?
Huu unaweza kutengenezea mishumaa, bangili, vikombe unatengeneza.
Kwamba mishumaa pia inatumika kutengenezewa kupitia miti. Ni mishumaa ya kawaida hii ya dukani ama mishumaa ya asili?
Mishumaa ya katika vinyago hii, mishumaa asili.
Aha, kwamba kumbe kuna mishumaa ambayo inatengenezwa kupitia vinyago. Kwa maana hivyo, tafsiri hiyo, kuna baadhi ya watu mtaani wanaonaga kuna vimbao wanatumia kuwashaga mkaa. Ndo hiyo material yake inatumika kutengenezea mishumaa.
Hii ndio material yake inatumika kutengeneza mishumaa, ndo kama huu hapa.
Nazidi kukutazama na kukuambia wewe mtazamaji wa Midundo Media, endelea kubaki na mimi tufahamu zaidi kuhusiana na mashine. Binafsi nimefurahi kuiona na bado na shauku zaidi.
Endelea kubaki na mimi ili kuweza kuona mashine hii inafanyaje kazi. Kama nilivyokujuza, hii ni lugha ya Kibantu. Afrika Mashariki wote tunazungumza lugha moja, na hii ni Midundo Media imenyoka kama pasi, na kama nilivyokujuza bado tupo eneo la Mwenge hapa, sehemu ambapo maarufu kama Mwenge kwa wachonga vinyago. Na katika upande ule tumetoka kuzungumza na wachonga vinyago, na basi tunaendelea kuzidi kufahamu namna hivi vinyago vishachongwa vinapelekwa wapi. Tunafahamu ni sokoni. Basi twende tukazungumze na wauzaji ama wauzaji vito, wauzaji vinyago, vitu hivi wananufaika vipi navyo na biashara yao wanaendesha vipi? Kufahamu mengi zaidi, basi endelea kubaki nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Midundo Media, jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Asante.
Hapa Mwenge najihusisha na uuzaji wa vinyago, picha na vitu mbalimbali vya kacha.
Ningependa kufahamu hivi vitu ambavyo unaviuza hapa huwa unavipatiaga wapi?
Vitu tunavyoviuza hapa tunatengeneza sisi wenyewe hapa, vingine tunanunua kutoka nje ya nchi, kwa mfano kama Kenya, Rwanda, Burundi. Ni kacha zile ambazo tunazitoa kule katika nchi ambazo nimezitaja.
Na unapozungumzia katika kudumisha ama kukuza historia, nyinyi ni moja ya watu ambao mna mchango mkubwa sana, kwa maana watu kutoka mataifa mbalimbali wanapata vitu kupitia hapa. Je, kama nyinyi huwa wateja wenu ni watu wa aina gani?
Wateja wetu sisi ni wa kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa mfano kama Ulaya, East Africa, kwa mfano Kenya, Uganda, wote ni wateja wetu sisi. Hatubagui wateja, mteja yote sisi kwetu akija ni mteja wetu.
Idadi kubwa ya wateja ambao huwa mnawapata ni watu wa kutokea kanda ipi?
Kwa sasa ni wateja ambao tunawapata kwa sababu kutokana na hali ya ugonjwa wa COVID-19, sasa hizi tunapata wateja kutoka ndani ya nchi, nje ya nchi, kwa sababu sasa hizi bado hawajafungulia vizuri. Kwa hiyo watu ambao wanakuja hapa ni wa ndani ya nchi, kwa hiyo Watanzania wenzetu ndio wanakuja tu kutungisha kidogo.
Unaamini kati ya msemo unaosema kazi yako ndiyo inayokutunza?
Kazi yangu ndio inanitunza.
Kwa mantiki hiyo basi, kupitia kazi hii unapata faida kubwa sana. Ningependa utujuze katika upande wa changamoto, changamoto ipi ambayo nyewe mnakumbana nazo hasa katika uuzaji wa vitu hivi?
Changamoto zipo kwa sababu kuna mteja labda unaweza ukamuuzia kama picha akaenda kule yeye mwenyewe wakati wa kuifungua akaifungua vibaya akaichana, anakurudishia kwa sababu ni mteja wako, inabidi umrudishie picha nyingine. Kwa hiyo ndio changamoto moja hapo hiyo ambayo tunaipata. Vitu vingine kwa mfano kama hapa tunapata wateja wa aina mbalimbali, tuna changamoto kwa mfano kama za kupata masoko, nazo ni shida sana kutokana na hali ya halisi ya saizi. Mwanzoni tulikuwa kidogo tunashukuru Mungu, lakini kwa sasa ni ngumu sana kupata wateja wa kutoka nje.
Naam, asante sana.
Asante.
Na hiyo ni baadhi tu ya maoni kutoka katika mmoja wa wafanyabiashara ama wauzaji wa vitu katika eneo hili la Mwenge mpakani, maarufu kama Mwenge kwa wachonga vinyago. Basi kama nilivyokujuza kwamba sehemu hii pekee ndio unapoweza kupata vitu conscious ama vitu asilia kutoka Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla.
Kwa majina mimi naitwa Mintanga Ramazani Nasoro, katibu mkuu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania CHAWASAWATA, ambao makao makuu yake hapa hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Changamoto zipo nyingi ambazo tunazipitia ile katika kuwasimamia wasanii wachongaji. Kwanza tunawaelimisha jinsi gani ya kupata malighafi ambayo ni miti. Unajua miti ya mpingo hii ni miti inayokuwa miaka mingi, labda zaidi ya miaka 200 ndio unatumia, au labda miaka 100. Sasa hivi tunajitahidi kuwaelimisha kwamba bwana, sasa tutumie miti mibadala. Sio sasa kila time tutumie mpingo tu mpingo, tutumie hata miarobaini au miti ambayo inapandika inaota kwa muda mfupi. Kwa hizo changamoto hizo zipo na nafikiri wasanii wanaelewa sasa, ndio maana hata ukiangalia maduka mengi kuna sanaa za miti tofauti tofauti sasa hivi, tofauti na zamani ni mpingo tu. Lakini vile vile hii mpingo kwa sasa hivi ipo kwenye sheria ambazo za kimataifa wanaita CITES. Yaani ipo katika miti inayoadimika duniani. Kwa na sisi Tanzania tupo katika mchakato, yani tuseme tupo katika ushirika huo wa kutunza miti inayopotea duniani. Wengine wana wanyama, sisi tuna miti, lakini katika miti iliyochaguliwa Tanzania ni mpingo, na nchi zingine wana miti mingine mingine. Mimi serikali tunachokiomba, unajua tunasema kazi yote lazima iwe ina matangazo. Sasa kazi za sanaa za uchongaji zinayo matangazo, lakini hayatoshelezi, kwa sababu tukiangalia sanaa za uchongaji tunasema hii sanaa ni sanaa za uchongaji, lakini vile vile tupo kwenye utalii sisi.
Ukiangalia sanaa za uchongaji zinaleta watalii. Watalii wanapotembelea Tanzania hapa ni lazima waje maeneo kama haya ambao unakuta sanaa za uchongaji. Na mifano hiyo tunao mingi, hata ukienda Arusha, tuseme jiji la kitalii wengi, lakini sanaa za vinyago ndio zipo zinafanya watalii wavutiwe na pale. Au ukienda Zanzibar, hamna beach ambayo haina sanaa za uchongaji, au Stone Town pale hamna sehemu ambayo hamna duka yenye vinyago, maana sanaa za uchongaji. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali sasa itie nguvu sana kwenye sanaa za uchongaji. Kama Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa sanaa za uchongaji kuwapa zawadi wageni tofauti wanaokuja Tanzania, basi nguvu hiyo hiyo itumike kwenye kutangaza zaidi sanaa za uchongaji, labda ziwepo na matamasha mara kwa mara, au iwepo siku maalumu ya sanaa za uchongaji Tanzania. Ingewekwa siku maalum kabisa ya sanaa hizi, kwa sababu hizi zinatengeneza tamaduni zetu. Kwa hiyo tungependa labda tunakumbushia kidogo, mwaka 2013 ilifanyika hapa event moja ya World Wood Day ambayo ilifanyika hapa Tanzania, ilikuwa siku ya mti duniani. Wakatupa umuhimu mkubwa wa Tanzania, ikafanyikia hapa hapa kwetu Tanzania kwa mara ya kwanza duniani. Kwa hiyo basi na sisi Tanzania tungekuwa tuna sehemu hiyo moja kwamba ni lazima tuweke siku maalumu ya sanaa za uchongaji, hata wachukue vijana washindanishwe ili watu nao wapende hii sanaa. Maana sasa hivi vijana wengi wanakimbilia miziki tu au labda filamu. Sanaa hii inakuwa kama vile imesahaulika, lakini ni sanaa muhimu sana kwa taifa letu, ni sanaa muhimu sana kwa utamaduni wetu.
Hii sanaa ambayo inayoonekana hapa tunaielimisha jamii kwamba watoto mkishakuwa msiendelee kung'ang'ania kukaa majumbani, lazima mtoke mkafanye kazi. Kwa mfano kama huyu ni kijana hapa anamnyonya mama yake, huyu ukimwangalia ana miaka 30 au 29, lakini bado anang'ang'ania kukaa nyumbani na kunyonya ziwa la mama yake. Lakini inavyotuelekeza jamii kwamba mkishakuwa vijana mtoke mkafanye shughuli zingine. Hapo mnaona. Halafu vile vile mama hapa analalamika, anazungumza kwamba katika maumivu ninayoyapata hapo katika ziwa ni afadhali huyu nyuki anayening'ata kwenye kidevu ana nafuu. Kwa hiyo hii ni kutahadharisha kwamba vijana tunazidi kung'ang'ania kukaa majumbani kwa wazee. Ukishazaliwa, ukikua, wazee wamekupa elimu na kila kitu, using'ang'anie nyumbani.
Basi cha msingi tu ni kuendelea kutizama ama kufuatilia Midundo Media kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa namaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kutupata kupitia midundo_online media. Vile vile usisahau kusubscribe ama kucomment channel YouTube @MidundoMedia. Basi tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama huu. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele, sina la ziada. Ningependa nikushukuru wewe kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Asante.